Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo leo tarehe 29 mwezi wa 9. Katika yote mapenzi ya Mungu na yatimizwe. Katika yote mapenzi ya Mungu na yatimizwe. Mpendwa, katika tafakari hii Mtakatifu Gaspari anatualika kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika yote tunayofanya. Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 2 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye tu afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tukitafakari sehemu hii ya Injili tunaelewa kuwa mapenzi ya Mungu ni kuwa na utii na kuishi kadiri ya makusudio ya kuumbwa kwetu. Kwa maana Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie ili tupate kufika kwake mbinguni. Na hayo ndiyo mapenzi yake. Mtakatifu Gaspari anatualika kumwomba Mungu licha ya udhaifu wetu na changamoto tunazopitia, mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Mpendwa, na kualika kutafakari ni nini mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu na katika maisha yetu. Kwanza, mapenzi ya Mungu ni wokovu kwa mwanadamu. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mapenzi ya Mungu pia ni kututaka sisi tuishi maisha ya haki na utakatifu. Mungu anatutaka tuishi maisha yanayomfurahisha, yaani maisha ya haki na utakatifu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 3 inayosema, maana mapenzi ya Mungu ni haya, yaani kutakaswa kwenu. Lakini pia mapenzi ya Mungu ni kututaka tueneze upendo na huruma. Mungu anatutaka tufuate mfano wa Yesu katika kueneza upendo na huruma kwa wengine. Yesu mwenyewe alionyesha huruma na upendo kwa wenye dhambi, wagonjwa na walio katika uhitaji. Katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 37, Yesu anasema, amri kuu kuliko zote ni kumpenda Mungu na jirani yetu kama nafsi zetu. Hivyo kupitia upendo tunayafanya mapenzi ya Mungu. Mpendwa, kila mtu hapa duniani ameumbwa kwa lengo maalum au wito maalum wa kutekeleza, na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Tumwombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo neema ya kutambua ni nini mapenzi yake katika maisha yetu, na tumwombe Mungu katika hali yoyote tunayopitia mapenzi yake yatimizwe. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Witson Furgency wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu.